Shalom shalom. Kwa majina naitwa Benedicto Godwin, ni mkazi wa Biekera na nasomea katika shule ya sekondari Bakoba. Na miaka 14 na ninasalia katika kanisa la ECG, The Jesus Nation. Kwenye hili kanisa na hudumu katika kikundi cha Praise and Worship, kikundi cha kusifu na kuabudu. Kulikuwa kuna rafiki yangu ndo aliyekuwa ananifundisha, lakini kwa sasa yupo Musoma. Nikiwa mwaka 2021. Nilipofika mwaka 2022 ndo kulikuwa kuna mwalimu wangu mwingine anaitwa Mwalimu Eligibo, akanielekeza elekeza vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Mara ya kwanza nimekuja pale Nyakanyasi, mchungaji wa hapo ndo aliyeniambia kwamba nijiunge kwenye kikundi cha Praise. Ndo hapo akanifundisha fundisha na mimi mpaka nikajua. Hamna, sijawahi kupiga kwenye ukumbi, ni hapa hapa kanisani tu. Wazazi wangu wanafurahia kuwa huko mbele inaweza ikakusaidia. Naweza nikaongeza kufundisha kingine tofauti na drum, kujifunza kinanda au bass, gitaa, so drum tu. Natamani kuwa kama Boaz Duncan, ni mwimbaji na anaweza akapiga, anajua kupiga. Zinazotumika sana ni hii na hii hapa ya chini. Yaani hizi ni za mizunguko tu, kuzungusha. Hii unaweza ukawa unapiga kama ngoma ya kusifu, inaenda inakanyaga. Kiki inaenda, yani zinaenda pamoja. Wapo ambao wanakuja na wafundisha, lakini wengine hawaonekani. Unakuta anakuja anafundishwa afu arudi tena. Hapo mbeleni napenda sana kumiliki vyombo. Napenda, lakini sasa muda wa kupata wa kuanza kujifunza, kwa sababu siku ambayo inafundisha ni siku moja tu, Jumamosi. Sababu Jumamosi wafanya mazoezi ya nyimbo za Jumapili za ibadani. Alafu na hapo nikitoka shule naelekea tuition. Nimebase sana kwenye biology, English na kemia. Nyimbo ambazo na nikiwa napiga yani nakuwa na enjoy ni nyimbo za sebene na reggae. Nawahamasisha watoto wenzangu wapende sana kujifunza kwa sababu mbeleni inaweza ikawasaidia.
Shalom, shalom. Kwa majina ninaitwa Revite Yohana Dominic, ni mtumishi katika kanisa letu hili la ECG, Enlightening Christian Gathering, The Jesus Nation. Nahitaji kumzungumzia mtoto Benny. Benny ni mtoto ambao tumemkuza tangu akiwa mdogo, akafundishwa na walimu kupiga drums, alkadhalika pia anafundishwa kupiga kinanda. Ni mtoto mnyenyekevu. Mungu anahitaji watoto wadogo kama wamtumikie. Kumbuka shetani anaanza kuwafunga watoto wadogo wakiwa wadogo mpaka ukubwani anaharibu hatima yao. Lakini kwa Benson ni tofauti kidogo kwa sababu alimkumbuka Mungu tangu akiwa mdogo. Mama yake alianza kumleta kanisani, lakini yule mtoto alipenda wito wa kumtumikia Mungu katika kupiga vyombo. Wapo watoto kama hao wengi mitaani, najua wanatamani kufanya vitu kama hivi. Ninakusihi wewe mzazi, baba, mama, mfundishe mtoto wako kwenda kanisani. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amewekeza kwao.
Vitakuja kuonekana pale wanapofika kanisani, pale wanapomtumikia Mungu. Hakika Mungu hatamwacha Benson na maisha yake hayatakuwa kama yalivyo, yatakuwa ni tofauti sana, kwa sababu yuko na Mungu na anatembea na Mungu. Maisha yake yote yatakuwa ni Mungu na mafanikio ni lazima yaje kwake. God bless you. Wewe unayenisikiliza sasa hivi, ukimleta mtoto wako kanisani, mpeleke, sijasema mahali hapa, popote pale, mpeleke kanisa lolote lile, mtoto huyo amtumikie Mungu kama wewe baba yako unavyoweza kumtumikia Mungu. Huyu mtoto kipindi tangu akiwa mdogo ni mtoto ambaye alikuwa anapenda kusogea kwa waimbaji. Kwa alivyokuwa anapenda kusogea vile, akija pale unakuta anashika stiki. By the way, Mungu akaonyesha kwamba huyu mtoto kipaji chake ni kupiga drums. Alikuwa anapenda kupiga stiki, anachukua stiki anaenda anapiga piga pale drums. Alivyokuwa anaendelea kukua, siku moja tukajadili tukasema mtoto tuanze kumkuza kwa upande wa kupiga drums. You cannot believe sasa hivi ndo mpiga drums tunayemtegemea kanisani. Na ameiva, yuko vizuri. Kikubwa ni kumsupport. Sio upande wa drums tu, hata kwa njia ya elimu. Tutamsupport, tutamshika mkono na lazima atafikia hatima yake.